بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. Kwa wakati huu tuna ratiba ya darsa ya mada ya tauhid kwenye kitabu Tauhid cha Sheikh Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, aliyezaliwa mwaka 1703 na kufariki mwaka 1793 miladia. Fariki 93 1700. Ndiye mwenye kitabu hiki kinachoitwa Kitabu Tauhid. Jana tulisoma tukamwelezea historia yake kwa ufupi, lakini pia tukayasoma yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Kwa leo tutaendelea insha Allah pale tuliposimamia jana mpaka pale ambapo Allah atatuwafikisha kwenye darasa yetu ya leo kwa muda tulionao. Iqra, barakallahu fik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين. يقول الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب، وقول الله تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، والجنة حق والنار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. أخرجاه. ولهما في حديث عتبان رضي الله عنه: فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال موسى عليه السلام: يا رب علمني شيئا أذكرك وأدعوك به. قال: قل يا موسى لا إله إلا الله. قال: يا رب كل عبادك يقولون هذا. قال: يا موسى لو أن السماوات السبع وعمرهن غيري والأرضين السبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت بهن لا إله إلا الله. رواه ابن حبان والحاكم وصححه. وللترمذي وحسنه عن أنس رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة.
Naam. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. Huu ni mlango wa fadhila za tauhid na yale ambayo tauhidi inayafuta katika madhambi. Wama yukaffiru, na yale ambayo tauhidi inayafuta minadhunubi, katika madhambi. Kwa maana atakutubainishia kwenye mlango huu kwamba tauhid ina fadhila nyingi na athari zake ni kubwa. Tauhid, mtu kuwa anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni muwahhid, fadhila zake ni kubwa sana. Kwa hiyo atazielezea kwenye mlango huu. Lakini pia tauhid inapelekea kufutiwa madhambi. Mtu muwahhid kwa tauhidi alionayo, Allah subhanahu wa ta'ala humfutia baadhi ya madhambi yake.
Kwa alipobainisha pale mwanzo wajibu wa mtu kushikamana na tauhid na kuwa muwahid pamoja na maana yake, sasa atakutubainishia fadhila za jambo hili na athari zake njema. Akasema, akaanza na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kutilia nguvu lile alilolijenga hapo mwanzo hapo juu. Akasema wa qaulullahi ta'ala, na kauli ya Allah hali ya kuwa ametukuka, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul An'am ndio ushahidi wa kwanza wa kuthibitisha lile analolisema al-muallif rahimahullahu ta'ala. Akasema, msema Allah, alladhina amanu, wale ambao wameamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na wasichanganye imani yao na ushirikina. Walam yalbisu imanahum bidhulmin, na wasichanganye imani yao na shirk. Ulaika lahumul amn, hao watapata amani, hao watapata wao amani. Wa hum muhtadun, na wao ndio wenye kuongoka. Fadhila ya tauhid, mtu amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala alafu hakuchanganya na shirki, kwa sababu shirki ni kinyume cha tauhid. Kwa hiyo huyu akawa ni mu'min safi, hana shirki ndani yake, hatendi jambo la shirki. Hawa ndio watakaopata amani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hao ndio walioongoka. Hapa dhulm, shirki imeitwa kwa jina la dhulm, kusema bidhulmin, kwa sababu dhulm asili yake ni wad'u shay fi ghairi mawdhi'ihi, ni kitu kukiweka mahali ambapo si pake. Na shirki imeitwa dhulm kwa sababu umeiweka ibada kwa asiyestahiki, umeipeleka ibada kwa asiyestahiki, umempa kiumbe nafasi aliyostahiki kupewa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo umeliweka jambo mahali sio pake. Kwa hiyo ulichokifanya kinaitwa adh-dhulm. Na pia zimekuja aya, imekuja wazi kabisa katika kueleza jambo hili, inna shirka la dhulmun adhimun, hakika shirki ni dhulma kubwa kabisa. Kama kuna dhulma basi dhulma kubwa ni ashirk. Kwa hiyo aya hii inafahamisha juu ya fadhila ya tauhid na yale ambayo yatafutwa katika madhambi na hiyo tauhid. Kwa hiyo fadhila ya tauhid na matunda yake hupatikana hapa duniani na akhira. Ukiwa wewe uko kwenye tauhid, moyo wako unakuwa ni mutmain, umetulizana na una amni, una amani. Lakini ikiwa huna tauhid, basi una hofu kuwa wewe ni mushrik, una hofu, unaogopa kila kitu, wakiogopa, watafuta huku na huku ujikinge na mambo kadhaa wa kadhaa, ujikinge na majini, ujikinge na sahara, wachawi na wengineo. Ndio pale wahangaika kwa waganga upate kinga kutoka kwao, kwa sababu ya kuogopa ashirki, kuwa na shirki katika moyo. Huwezi kuwa na amani hata siku moja. Huwezi kuwa na amani kwenye nafsi yako, huwezi kuwa na amani kwenye familia yako, huwezi kuwa na amani kwenye nyumba yako, wala kwenye biashara yako, wala katika shughuli zako zote. Huwezi kuwa na amani ikiwa moyo wako umeupa nafasi ya shirki billah. Kwa hiyo ukiwa muwahid katika fadhila zake na thamara zake, unapata amani ya nafsi. Na hili ni jambo linaloshuhudiwa, wala halihitaji kuletewa ushahidi kwamba lete aya, lete hadithi. Ni maisha tunaishi namna hiyo, na tunawaona wale ambao bado hawajaielewa tauhidi na kuikubali, namna wanapobabaika katika huu ulimwengu. Wa an Ubadata ibn Samit radhiyallahu anhu, imepokewa hadithi hii kutoka kwa Ubada bin Samit, au imepokewa kutoka kwa Ubada bin Samit radhiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, yoyote Atakayeshuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hali ya kuwa peke yake hana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na kwamba Isa mwana wa Maryam ni mja wa Allah na ni mjumbe wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, na ni neno lake aliloliweka kwa Maryam, wa kalimatuhu, na ni neno lake, kun alqaha ila Maryam, alilolipeleka waliloliweka kwa Maryam, alimtuma Jibril, fanafakhna fihi min ruhina. Kwa wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na ni neno lake aliloliweka kwa Maryam, wa ruhun minhu, na ni roho itokayo kwake. Akashuhudia hivyo na kwamba Isa si mwana wa Mungu wala si Mungu, bali ni mja wa Allah na ni mjumbe wake. Waljannata haqqun, na akashuhudia ya kwamba pepo ni haki, pepo ipo. Wanara haqqun, na kwamba moto ni haki, kwamba moto upo. Adkhalahu Allahu aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza yeye katika pepo. Ala ma kana min al'amal, ala ma kana min al'amal, juu ya hali yoyote aliyokuwa nayo katika amali. Hapa yahtamilu maanayain, yani adkhalahu Allahu ta'ala aljanna wa in kana muqassiran wa lahu dhunub, Allah atamuingiza yeye peponi hata akiwa ni mwenye kuzembea au mwenye kufanya upungufu na hali ya kuwa yeye ana madhambi. Lianna almuwahhida la budda lahu min dukhuli aljanna, kwa sababu muwahhid mwenye kumpwekesha Allah hapana budi kwake kuingia peponi. Na maana ya pili, adkhalahu Allahu aljanna wa takunu manzilatuhu fiha ala hasabi amali, kwa maana ya kwamba Allah atamuingiza peponi na daraja yake itakuwa hapo peponi ni kwa kiasi ile amali yake. Kwa hiyo adkhalahu Allahu ta'ala ala ma kana min al-amal, atamuingiza yeye Allah katika pepo juu ya ile hali aliyokuwa nayo katika amali. Akhrajahu, hadithi hiyo wameipokea maimamu wawili. Kwa hiyo katika munasaba wa hadithi hii ndani yake kuna fadhila vile vile za tauhid, na ni tauhidi ni sababu ya mtu kuingia peponi na kusamehewa madhambi. Kwa hiyo faida inaonyesha saatu fadlillahi wa ihsanihi subhanahu, ukunjufu wa fadhila za Allah na ihsani yake kwa waja wake. Kadhalika haitakiwi watu kufanya ifrat wala tafrit fi haqi al-anbiya'i was-salihin, yani kuvuka mpaka, wala pia haitakiwi kuzembea katika haki ya mitume na watu wema. Tusikanushe fadhila zao, lakini pia tusifanye ghuluu kwa wao tukavuka mipaka kama wanavyofanya baadhi ya wajinga. Kadhalika hadithi inaonyesha kwamba wenye kufanya maasi katika watu wa tauhid hawatakaa milele motoni. Anna usata almuwahhidin la yukhalladuna fi an-nar. Mtu aweza akawa ni mtu wa tauhid akawa asi, ikawa ni sababu ya kuingia katika moto, waliyadhu billah, lakini kwa sababu ya tauhid hatakaa motoni milele. Kwa hiyo hadithi hii ukiitazama utaona inazunguka katika jambo la fadhila ya tauhid kama alivyoichagua shekhe kwa munasaba wa mlango huu. Hadithi imepokewa kutoka kwa Ubada bin Samit, na Ubada bin Samit jina lake anaitwa Ubada bin Samit ibn Qais al-Ansari, yeye ni Mukhazraj, yeye ni Mukhazraj, ahadu nuqabai badriyun mashhur, katika wale nuqaba 12 waliohudhuria katika Aqaba kule Makka kwa ajili ya kuingia mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kumhamisha Mtume ahamie Madina, na kwamba wao watamhami na watamlinda. Yeye alikuwepo pia Ubada bin Samit, na pia alihudhuria vita vya Badri. Amefariki mwaka 34 akiwa na umri wa miaka 72. Kisha Sheikh rahimahullahu ta'ala akasema tena, walahuma, na wana wao Bukhari na Muslim, hadithi nyingine, fi hadithi Itbana, katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Itbana ibn Malik ibn Amr ibn al-Ajlan al-Ansari min Bani Salim ibn Auf, صحابي مشهور، مات في خلافة معاوية رضي الله عنه. أسمى فإن الله حرم على النار Man qala la ilaha illa Allah, hakika Allah ameharamisha juu ya moto kwa mtu anayesema la ilaha illa Allah. Fa inna Allah harrama ala an-nar, hakika Allah ameuharamisha moto man qala, kwa yule mwenye kusema la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, anayesema la ilaha illa Allah hali ya kuwa anatafuta kwa hiyo la ilaha illa Allah wajhi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anachokitafuta ni thawabu, anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, hataki jambo jingine lolote, anafanya kwa ikhlas, ndio maana yake, anafanya amali yake kwa ikhlas lillahi rabbil alamin. Mtu huyu itakuwa ni haramu kwake yeye kuingia motoni. Hadithi zina ufafanuzi mrefu, lakini sisi tutosheke na haya ambayo tumeyataja, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea habari hii ambayo ni muakkidan anna man talaffadha bi kalimati la ilaha illa Allah qasidan ma tadullu alayhi min al-ikhlas, atakayesema, atakayetamka tamko la la ilaha illa Allah hali ya kuwa ni mwenye kukusudia kile kinachofahamisha linalofahamisha tamko hili katika ikhlas wa nafi shirk, na kukanusha shirki, amilan bidhalika dhahiran wa batin, akayafanyia kazi hali ya kuwa ni mwenye kulifanyia kazi hilo kwa dhahir na kwa batin, kwa dhahiri na kwa siri. Wa mata ala tilka alhal, na akafa katika hali hiyo, lam tamassahu annaru yawm alqiyama, mtu huyu moto hautamgusa siku ya kiyama. Kwa sababu mtu anaweza akawa anasema la ilaha illa Allah, lakini hajakamilisha masharti yake. Miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah na nguzo zake muhimu, masharti yake ni al-ikhlas. Uiseme hiyo la ilaha illa Allah mukhlisan lahu ad-din, usiseme kwa riya. Lakini pia katika masharti yake ni al-ilmu, kujua maana yake, si kusema tu maana yake ni hujui. Kwa nini? Kwa sababu wanafiki waliitamka la ilaha illa Allah, lakini haikuwasaidia kwa sababu hawakuisema kwa ikhlas. Hawakuisema kwa ikhlas. Makusudio nini? Makusudio dunia, pengine ajikinga nayo tu, au anafanya mtu kinachoivunja hiyo kalima ya tauhid, anasema la ilaha illa Allah huku anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii haitamsaidia, hii haitamsaidia. Kwa hiyo lazima utimize masharti ya la ilaha illa Allah na uepuke na vile vichanguzi vya la ilaha illa Allah. Kinyume cha hivyo haitakusaidia. Na ndio maana hadithi zimekuja nyingi tofauti tofauti zimetaja matamko haya. Haikusema tu man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, utakuta yabtaghi bidhalika wajha Allah, na mfano wa maneno kama haya ambayo tutayaona katika kitabu hiki na mengine yako nje ya kitabu hiki. Kisha anasema wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, na imepokewa vile vile kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qala Musa ya Rabb allimni shay'an adhkuruk wa ad'uka bih. Musa alisema, Musa nabiyullah wa kalimuhu. Musa anayekusudiwa hapa ni yule mtume wa Allah ambaye alikuwa ni rasul kwa Bani Israila. Rasul ametumwa akapelekwa akatumwa kwa Firaun, amlingania Firaun na watu wake waache kumkufuru Allah na kumshirikisha na kudai uungu na kuwalingania wana wa Israeli, pia awatoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri awapeleke katika ardhi takatifu, baada ya kuwa wameishi Misri ugenini kwa miaka mingi. Kwa hiyo Musa huyu alayhi salatu wassalam alimwambia Mola wake Allah, ya Rabbi, ewe Allah, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bih, nifundishe kitu ambacho nitakuomba na nitakudhukuru na nitakuomba kwa kitu hicho.
Nifundishe jambo ambalo au neno ambalo nitakuwa nalitumia kukuomba na kukudhukuru, kukutaja wewe. Qal, akasema Allah, qul ya Musa la ilaha illa Allah. Ewe Musa, sema la ilaha illa Allah, neno ambalo unaweza kulitumia kwa ajili ya kuniomba na kunidhukuru ni hili la ilaha illa Allah, litumie neno hili. Qala ya rabbi kullu ibadika yaquluna hadha, akasema ewe Mola wangu, waja wako wote wanalisema hili, watu wote wanalijua neno hili, wanalisema, mimi nataka neno la kipekee yangu. Kullu ibadika yaquluna hadha, waja wako wote wanalisema neno hili. Qala ya Musa law anna as-samawati as-sab', akasema Allah, ewe Musa, lau kwamba mbingu saba, waamiruhunna ghairi, na wenye kuziimarisha hizo mbingu saba asiyekuwa mimi. Waamiruhun yani man fi samawati ghairu Allah ta'ala, wale walioko juu mbinguni huko asiyekuwa Allah azza wa jalla, wote hao, lau kwamba watu wote walioko mbinguni, viumbe vyote vilivyokuwa mbinguni vyenye kuimarisha hizo mbingu, wal ardhina sab', na ardhi saba, vitu vyote hivyo fi kifatin, vingekuwa katika upande mmoja wa mizani. Fi kifatin, vingekuwa katika upande mmoja wa mizani, vitu vyote. Ay law wudi'at hadhihi almakhluqat fi kifatin min kifatay almizan, viumbe vyote hivi vingeliwekwa katika upande mmoja katika pande zile mbili za mizani. Kisha akasema wala ilaha illa Allah fi kifa, na ikawa la ilaha illa Allah katika upande mwingine. Mizani si na sahani mbili, kuna sehemu ya kuweka mawe na kuna sehemu ya kupima kama ni nafaka au kitu gani. Sasa upande mmoja wa kuweka mawe mathalan, ikawekwa mbingu, zikawekwa mbingu saba na vilivyomo ndani ya mbingu saba, na ardhi saba na vilivyomo ndani ya ardhi saba, vyote vikawekwa katika upande mmoja. La ilaha illa Allah ikawekwa katika upande mwingine. Itakuwaje? Anasema hapa malat bihinna la ilaha illa Allah, ingezipondosha hizo la ilaha illa Allah, kwa maana la ilaha illa Allah ingezibinua hizo. Uzito wa la ilaha illa Allah, lau kama la ilaha illa Allah itakuwa upande mmoja na mbingu saba na ardhi saba na vyote vilivyomo katika vitu hivyo vikiwekwa upande mmoja na la ilaha illa Allah upande wa pili, vitananyuliwa, vitapinduliwa na la ilaha illa Allah kutokana na uzito wake na fadhila zake. Na la ilaha illa Allah ndio kalima ya tauhid. Kwa hiyo inaonyesha fadhila na ubora wa kalima ya tauhid. Si kitu cha mchezo, ni jambo kubwa. Idhamu fadli la ilaha illa Allah, pana ukubwa wa fadla za la ilaha illa Allah, lima tadhammanathu min at-tauhid wal ikhlas, kwa sababu ya yale ambayo yamekusanywa na neno hili katika tauhid na ikhlas. Lakini pia hadithi hii inaonyesha fadla za mtume wa Allah Musa alayhi salatu wassalam na ile pupa yake ya kutaka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika hadithi hii pia inatufahamisha ya kwamba ibada haziwezi kuwa ibada za kisawasawa isipokuwa ziwe kwa utaratibu aliyouweka Allah subhanahu wa ta'ala, na wala haifai kwa mtu yeye mwenyewe kujizushia aina ya ibada. Na ndiyo maana Musa alayhi salatu wassalam akaomba kutoka kwa Mola wake amfundishe jambo la ibada, na hakukaa tu akafikiria akasema ngoja nimdhukuru hivi, maadamu nia yangu ni njema, nikisema hili nakiwa namkusudia kumdhukuru yeye basi litafaa. Hakutaka kutunga yeye mwenyewe kutoka kwenye nafsi yake. Kadhalika hadithi inaonyesha kwamba mbingu ziko saba, na hili zimethibitishwa na Qur'an, lakini kadhalika ardhi nazo ni saba. Hakuna lafdhi lililo wazi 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 katika Qur'an linaloonyesha kwamba ardhi ni saba zaidi ya ile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu At-Talaq pale aliposema Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun. Allah yeye ndiye ambaye ameziumba mbingu saba na ardhi mfano wa hivyo. Kwa mithlia iko kwenye nini? Mbingu. Ardhi ni mfano wa mbingu katika nini? Kwa hiyo kile utakachokitafuta utakuta haiko mfano wake. Kwenye mada ya mbingu na ardhi ni tofauti. Asili ya kile kilichoumbiwa mbingu na ardhi ni vitu viwili tofauti. Muweko na mahali tofauti, mbingu iko juu, ardhi iko chini na mingineyo. Kwa hiyo kilichobaki ni katika al-adad, katika idadi, kwa sababu nasi imetaja hapa idadi ya mbingu. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahun. Kwa hiyo mithlia inakuja katika idadi. Kwa hiyo hadithi hii au aya hii inaonyesha katika ishara yake kwamba ardhi nazo ziko saba, lakini sasa hadithi imekuja kutufafanulia zaidi kwamba ala, kumbe na ardhi nazo ni saba. Bali kuna hadithi nyingine pia, man dhalama min al-ardi shay'an tawaqahu min sab'i aradin au shibran, pia imekuja yeyote atakayedhulumu katika ardhi shibri moja, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda mzongazonga nayo hiyo ardhi kutokea ardhi ya saba. Wewe umedhulumu kipande cha ardhi, basi utabebeshwa mzigo wake mpaka ardhi ya saba. Hadithi akhrajahu al-Bukhari. Alhasil, hadithi hii ni hadithun adhim, inaonyesha fadhila za tauhid na kalima ya tauhid. Walitirmidhi, na ana al-Imamu at-Tirmidhi wa hasanahu, na amehukumu kuwa hadithi hiyo ni hasan katika jamii yake. Hadithi an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Anas anasema nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema, yaqulu Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hii ni alhadithu alqudsi, anasema Allah, yabna Adam, ewe mwana wa Adam, yabna Adam, ewe mwana wa Adam. Watu wote sisi ni wana wa Adam. Ambaye huyu ni mwanadamu bwana. Mwanadamu ni kwamba ni mtoto wa Adam, kwa sababu sote tumetokana na nani? Na Adam. Wa Adam min turab, sote tumetokana na Adam, na Adam anatokana na mchanga, hatokani na nyani wala sokwe kama mnavyosoma huko maskuli, mkadanganywa na mkaharibiwa akili zenu kwamba asili ya mwanadamu ni sokwe. Huku ni kumkufuru Allah na kumchezea yeye. Mwanadamu hatokani na sokwe. Oh, masokwe miaka milioni 14 iliyopita yale masokwe ilikuwa yamekwenda kidogo kidogo kwa ile athari ya kusimama simama, kuchuma majani na kuchungulia chungulia kwenye vichaka, kuangalia maadui, mpaka nyonga zao zikanyooka wakaweza kutembea. Kwa hiyo kidogo kidogo wakawa wanakwenda, mkia wapungua mpaka ukakatika. Kwa hiyo ndio akabadilika akawa mwanadamu. Hawa akili zao zinawaambia ya kwamba tofauti baina ya hayawani na mwanadamu ni kule kutembea. Lakini kwanza kabla ya kwenda huko, ukisoma tauhidi, swali dogo utawauliza, hao nyani waliokuwa huko mwituni wameisha? Hayo masoko yameisha? Je, ulishasikia kuna jumhuri ya manyani waliobadilika kuwa binadamu? Mbona hao waliobakia hawabadiliki? Hamjanielewa. Kama wale walibadilika baada ya muda mrefu wakawa binadamu, mbona masoko waliobakia hawabadiliki? Au ulisikia kwamba kuna kabila jingine jipya limekuja hapa duniani katika msitu wa Amazon, hilo lilikuwa nayo limasokwe, sasa limebadilika limekuwa binadamu baada ya kupita muda mrefu? Au ulishasikia habari hizo? Nikuonyesha kwamba akili zao wameshindwa, ile sayansi yao ya uongo ndio iliwadanganya, ambayo kuwasomesha watu maskuli, inapingana na tauhid na mafunzo ya Uislamu. Siku hizi wamepunguza, hawasemi moja kwa moja. Kwa hiyo ukisoma kuna maswali, kuna kama kuna nadharia tofauti, kuna nadharia ya kisayansi na nadharia ya kidini, sio ya kiimani na nini.
Watakulikhafifisha ile jambo. Ondoeni mambo haya kipuuzi, hayana faida, ni mambo ya uongo. Kwa hiyo asili ya wanadamu ni nani? Ni Adam. Na Adam Allah subhanahu wa ta'ala khalaqahu biyadihi, amemuumba kwa mkono wake. Na ameumba manyani, ameumba masokwe, ameumba mbwa, nguruwe, na hata siku moja utasikia kwamba mbwa amekwenda mpaka amebadilika amekuwa simba. Kila kimoja kimeumbwa katika ndani ya mpaka wake. Sasa kama ikiwa shida ni kutembea, kwamba wale walianza kutembea kwa baada ya muda kidogo kidogo wakatembea, lakini sasa watoa wapi fikra na akili? Kuna kitu kikubwa kabisa, nayo ni ile akili aliyonayo mwanadamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa na maarifa. Lakini pia kuna an-nutq, allamahu al-bayan, akamfundisha kusema, ikawa anaweza kuabir yaliyomo ndani ya nafsi yake, si kuiga, kwa sababu hata kasuku asema, lakini kwa kuiga hawezi kuyaelezea yaliyomo ndani ya mtima wake, yaliyomo ndani ya moyo, kwamba mimi bwana leo nasikia njaa. Kasuku hata wewe mwerevu vipi azisema hivi? Hivyo hivyo nyani na masokwe, lakini mwanadamu Allah amemuumbia kitu hicho. Sawa, tumetoka katika darasa kidogo, lakini yabna Adam, ewe mwana wa Adam, ukilazimisha basi wewe na ukoo wenu nyote masokwe, sisi hatumo, sitaki kutulazimisha sisi, kubalini nyinyi, sisi hatumo, hatutaki usokwe, eh? Yabna Adam, ewe mwana Adam, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau ulinijia mimi na ujazo wa ardhi kwa makosa, makosa yako uliyofanya imejaa dunia nzima. Umekuja siku ya kiyama una madhambi ya kila aina yamejaa ardhi yote. Thumma laqitani la tushrik bi shay'a, kisha ukakutana na mimi hunishirikishi mimi na kitu chochote, hufanyi shirki, hujawahi kufanya shirki. La ataituka biqurabiha maghfiratan, basi mimi nitakujilia wewe kwa ujazo wa hiyo ardhi kwa msamaha, nitakusamehe kama vile ulivyoleta makosa, ardhi imejaa, na mimi nitakupa msamaha kwa kujaa kwa ardhi. Ardhi imejaa msamaha. Kwa hiyo haya yatafuta yale. Nini kilichosababisha? Ni ile tauhid na kuwa wewe hukujiingiza katika shirki billah. Kwa hiyo hii inaonyesha fadhila ya tauhid na kile ambacho athari inayopatikana ya kufuta madhambi. At-tauhid yamhu wa yukaffiru adh-dhunuba. Kwa hadithi imepokelewa kwa Anas, na Anas ibn Malik ibn an-Nadri al-Ansari, pia yeye ni Mukhazraji, khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua kijana huyu, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu aljanna, ewe Allah mkithirishie huyu bwana mali yake na watoto wake na muingize katika pepo. Anas alikuwa tajiri na Allah akamruzuku watoto wengi mpaka anaondoka duniani ana watoto na wajukuu zaidi ya 100. Na ilitokea tauni katika wakati fulani wakafa katika watoto wake karibu 30, lakini bado wapo wengi. Lakini pia muingize katika aljanna. Alifariki mwaka 92 Hijiria akiwa amevuka miaka 100. Inasemekana 92, ingesema 93, akiwa amevuka miaka 100. Naam. Naam, bismillah, iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين. قال الشيخ الإسلام الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: كتاب التوحيد. وقول الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقوله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقوله: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقوله: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. وقوله: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا. قال ابن مسعود رضي الله عنه: من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا، إلى قوله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. أخرجاه في الصحيحين.
بسم الله. ولهما من حديث عتبة. نعم. بسم الله. يقول الإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي رحمه الله تعالى وسائر علماء المسلمين: كتاب التوحيد. Hiki ni kitabu au hiki ni chuo cha tauhid. Yani hadha mawdhu' hadha alkitab bayanu at-tauhid alladhi awjabahu Allah ala ibadihi. Kitabu hiki maudhui yake ni kubainisha tauhidi ambayo Allah ameiwajibisha juu ya waja wake, wa khalaqahum liajli, na akawa amewaumba kwa ajili yake, na kubainisha kile kinachopingana na jambo hilo ambacho ni ashirkul akbar, kadhalika kinachopingana na ukamilifu wa wajib, ukamilifu wake ulio wajib au ulio mustahabu katika shirki al-asghar wal bid'ah. Kwa kitabu hiki kimewekwa kwa ajili ya kubainisha tauhidul ibada. Wa qaulullahi ta'ala, akaanza na aya na kauli ya Allah hali ya kuwa ametukuka aliposema subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi katika ibada, isipokuwa waniabudu mimi tu, kwa maana liya'budun ay liwahiduni, ili wanipwekeshe mimi tu. Aya hii inaonyesha na kufahamisha juu ya uwajibu wa tauhid ambayo ni ifradullahi bil ibada, tauhidi ambayo ni kumpwekesha Allah kwa ibada, kwa sababu yeye Allah hakuwaumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya jambo hilo. Wa qawlu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Wallahi, hakika tulipeleka katika kila umma mjumbe, kila taifa lililokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulilipelekea mjumbe. Kila taifa lililopo katika ardhi hii wakati wa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipeleka kwenye taifa hilo na kwenye umma huu mjumbe, wawe ni Waarabu au Wapersia au Wakurdi au Wahindi au Wazungu au Waafrika au wengineo, kwa aina zao zote waliokuwepo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila taifa lilipelekewa mjumbe. Na baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mjumbe wao akawa ni mmoja tu, mtume wa Allah ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wote wanawajibika kumfuata yeye. Sasa hao mitume na hao wajumbe waliotumwa kwenye mataifa, baadhi yao wametajwa kwenye Qur'ani kama Qur'ani inavyotueleza, na wengine wametajwa kwenye As-Sunna, na wengine hawakutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hakuna umma wowote illa khala fiha nadhir, isipokuwa alipita katika umma huo mtume mwonyaji. Na hapa pia anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, wallahi tulipeleka katika kila umma, Tulipeleka mjumbe katika kila umma, na hao waliotumwa waliopelekwa walikuwa wakiwaambia watu ani'budu Allah, ya kwamba muabuduni Allah, wajtanibu at-taghut, na muepukeni taghut. Taghut ni neno mushtaqun min at-tughyan, limechukuliwa limechotwa kutoka kwenye neno at-tughyan, wa huwa mujawazatul hadd, na ni kuvuka mpaka. Fakullu ma ubida min duni llahi wa huwa radin bil ibada fahuwa taghut. Chochote kitakachoabudiwa na yoyote atakayeabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, hicho kitaitwa taghut, kwa sababu jawaza al-hadd, kimevuka mpaka. Hicho ni kiumbe, hakistahiki kuabudiwa, awe ni malaika awe nabii. Lakini sasa malaika hawezi kuwa taghut kwa sababu ghairu radhin, nabii hawezi kuwa taghut kwa sababu ghairu radhin. Kadhalika katika salihin hawawezi kuwa mataghut kwa sababu ghairu radhina bidhalika. Lakini yoyote atakayeridhia kuabudiwa, watu wanamwabudu na yeye ajua kwamba anaabudiwa min dunillah, akaridhia kwenye hilo, yeye ni taghut. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipeleka wajumbe wake kwenye kila mataifa au kwenye kila taifa, la kwamba wampwekeshe yeye subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na kuabudu hao viumbe. Mtu asije akasema kwamba hao mitume wamekuja, mbona ni Waarabu tu, au mbona katika Bani Israila tu, mbona sisi wa Afrika wa Kush hatukuletewa mitume? Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila umma ulio katika ardhi hii uliletewa mitume. Sisi jamii wa Nailot ya Wanailot, mbona tuna mtume? La, kila jamii imepelekewa mtume wake kwa vipindi tofauti tofauti na kwa mfululizo. Wametajwa kwenye Qur'ani au hawakutajwa, hilo ni swala jingine. Na ndio baadhi ya wanawazuoni wanasema baina ya Musa na Isa pametumwa zaidi ya mitume 1000. Wako ambao wametajwa, wengine hawakutajwa. Wa qawluhu wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ameamrisha Mola wako, amehusia Mola wako ya kwamba msimuabudu yoyote isipokuwa yeye. Alla ta'budu an la, ya kwamba msimuabudu, alla ta'budu illa iyyah, kwamba msimuabudu yoyote ila yeye, na kuwatendea wema wazazi wawili, hilo ambalo mmehusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qadha kwa maana ya amara wa wassa, والمراد بالقضاء هنا القضاء الشرعي الديني، قضاء ya kisheria na ya kidini, la alqadaa la alqadaa alqadari alkauni. Kwa Mola wako amehusia hivyo na ameamrisha hivyo, watakiwa mtekeleze hilo. Kwa hapa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii atakueleza kwamba ametoa wasia kupitia ndimi za mitume wake ya kwamba aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kinyume na hivyo watakuwa wamemshirikisha Allah. Kwa hiyo wasiabudu mwingine yoyote asiyekuwa yeye. Kadhalika watu watakiwa wawafanyie ihsani na kuwatendea wema wazazi wao kwa kauli njema na vitendo vyema, na wasiwafanyie uovu, si kwa sababu wao ndio waungu wa duniani. La, ukiitakidi hivyo utakufuru kwamba wazazi ni miungu wa duniani. Hiyo ni kauli ya kufuru. Wazazi si miungu, lakini sheria ya Kiislamu imetaka huwaheshimu na kuwatendea wema wazazi, bali huruhusiwi kumwambia mzazi wako mimi bwana usiseme wala taqul lahuma uffin, usiseme nakereka, wala tanharhuma, wala usiwakaripie wazazi wawili. Huruhusiwi, hata kama una pesa, hata kama kakuudhi vipi, hairuhusiwi katika Uislamu. Kadhalika kuhakikisha unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, unamwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha. Aya imejenga wa qadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsan. Mtu anaweza kumili kwenye kuwafanyia ihsani wazazi wake wawili, lakini katika kumwabudu Allah akamshirikisha, ambapo ndio jambo ndio msingi mkubwa pale. Wa qawluhu, na qawli yake Allah jalla wa ala, wa'budu Allah Wala tushriku bihi shay'a, na muabuduni Allah wala mshirikishe yeye na kitu chochote. Kwa aya hii inatupa faida juu ya uwajibu wa kumpwekesha Allah katika ibada, na Allah ameliamrisha hilo na akalitaja kuwa ni katika wajibu uliotiliwa mkazo zaidi. Lakini pia aya inaonyesha juu ya tahrimu ashirki, kuharamishwa kwa shirki, lianna Allah naha anhu fahuwa ashaddu almuharramat. Kadhalika anna ijtinaba ashirki shartun fi sihhati alibada, mtu kujiepusha na ushirikina ni sharti ya kusihi ibada, na ibada yoyote itakayofanywa pamoja na shirki hiyo haitasihi. Na shirki ni haramu qaliluhu wa kathiruhu, shirki ni haramu uchache wake na wingi wake, kabiruhu wa saghiruhu, ndogo yake na ukubwa wake. Kwa hiyo haifai kumshirikisha Allah na yoyote katika viumbe wake, sio ni mamoja ni malaika au nabii au mtu mwema au asiyekuwa mwema, haifai. Kadhalika anasema wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni aya kuanzia aya 151 mpaka aya 153 katika suratul An'am, isipokuwa ameitaja kipande. Sheikh rahimahullah ta'ala akaitaja kauli yake Allah, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Katika suratul An'am Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waambie njooni niwasomee aliyowaharamishia Mola wenu juu yenu. Amewaharamishia kumshirikisha yeye na kitu chochote. Kwa hiyo pale an itakuwa ni tafsiria na la itakuwa zaida. Kilichokatazwa ni al-ishraku bihi, kumshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Msifanye hivyo, hayo ni katika mambo yaliyokatazwa. Kadhalika amewahusieni nyinyi kuwatendea wema wazazi wawili. Kadhalika msiwaue watoto wenu kwa sababu ya njaa, sisi tutawaruzuku wao na nyinyi pia. Maanake watu wa jahilia alikuwa akishaona na watoto wengi, alafu umeingia msimu wa njaa, hana chakula, aweza kuchukua kama saba hivi akawapiga marungu ya kichwa wakafa, akaenda kawafukilia mbali. Walikuwa wakifanya hivyo. Sasa vitoto vyote hivi, njoo njoo njoo, kata kwenda kufikia huko. Walikuwa wakiwaua mpaka watoto wao wengine wa kiume, na pia wakiwaua watoto wao wa kike kwa kuogopa aibu. Anawake wake 10, wanawake walikuwa wanawake mpaka 10, 12, kwa azaa tu azaa. Kija wa kike, hapana. Yeye anamchukua mtoto wake anamzika mzima, asubiri kumuua. Chimba jishimo ya dusuhu fi turab, fukia huko. Ya nini? Alafu atakuja kuolewa, alafu sijui hivi na nini. Ya nini bwana? Kutia aibu tu. Nasallallahu alafia wassalama. Kwa hiyo msiwaue watoto wenu, wala taqrabu alfawahisha, aya ikaendelea mpaka mwisho wake. Kwa hiyo huu ni katika ule wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema al-Imam, amesema as-sahabi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na hii ni athar ameitaja al-Imam at-Tirmidhi kwenye kitabu chake al-Jami katika abwabu tafsiri al-Quran, na alipoitaja akasema hadithun hasanun gharib. Pia ameitaja hathari hii al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir nambari 1060 au 1060 katika man sarrahu an yaqra sahifata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa anasema kwenye wasia huu, anasema man arada, kwenye aya hii, man arada an yanzura ila wasiyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yoyote anayetaka kuutazama usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allati alaiha khatamuhu, Wasia ambao pana juu yake muhuri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faliyaqra qawlahu ta'ala, na aisome kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a ila qawlihi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subula, wala msizifuate njia nyingine, fatafarraqa bikum an sabili, zitawafarikisheni njia hizo kuiacha njia yake. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم. Imepokewa kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu anasema nilikuwa abiria wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ala himari, juu ya punda, nilikuwa nyuma yake. Radif katika wizani wa fa'il kwa maana ya fa'il, yani radifun, sawa, inakuja namna radif kwa maana ya radifun, kwa maana rakibun ma'ahu khalfahu fa'il bimaana fa'il, kama rahim bimaana rahim, sawa, wa sami' bimaana sami', inakuja katika lugha ya Kiarabu hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni abiria niliyepanda nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye punda. Faqala li ya Muadh, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia mimi, ewe Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad, je, unaijua haki ya Allah iliyoko kwa waja, ambayo waja watakiwa wamtekelezee Allah subhanahu wa ta'ala? Haki hiyo wewe waijua? Atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah, na je unaijua haki ya waja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi, nipe ilmu, mimi sina ilmu ya hilo. Qala haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki au jambo la wajibu lililothibiti juu ya waja, haki ya Allah iliyothibiti juu ya waja ni kumwabudu yeye Allah na wala wasimshirikishe yeye na kitu chochote, wasithubutu kumshirikisha. Hii ni haki ya Allah, wasiivunje. Na haki ya waja iliyoko Allah, alla yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, kutokumwadhibu yule ambaye hakumshirikisha yeye Allah na kitu chochote. Maadamu hukumshirikisha Allah na kitu chochote, utasalimika mbele ya Allah jalla wa ala. Na haki ya Allah ambayo iko juu yetu sisi, lazima tuilinde haki hii, ni sisi tumwabudu, tusimshirikishe na kitu chochote. Qultu ya Rasul Allah, nikamwambia ya Rasul Allah, afala ubashiru nnasa, ee mtume wa Allah, afala ubashiru nnasa, je niwape bishara watu? Kwa nini nisiwape bishara watu? Qala la tubashirhum fayattakilu, akasema usiwape bishara watabweteka, usiwaambie, usiwatangazie watu, wakiambiwa hivyo wataacha kufanya amali nyingine. Akhrajah fi sahihain, hadithi hii wameitaja wanawazuoni wawili katika sahihi mbili, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Hadithi ya Muadh bin Jabal, jina lake akiitwa Muadh bin Jabal bin Amr bin Aus ibn Ka'b bin Amr al-Khazraji al-Ansari, yeye ni katika Khazraj, muansari wa Madina, sahabiyun jalilun mashhur min a'yani as-sahaba, wa kana mutabahiran fil ilmi wal ahkami wal Qur'an, ni mtu alikuwa amebobea katika mambo ya ilmu na hukumu za kisheria na katika Qur'an. Alihudhuria vita vya Badri na vilivyofuata baada yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanya kuwa khalifa kwa watu wa Makka siku ya Fathu Makka, ili awafundishe watu wa Makka dini yao. Kisha mwisho akamtuma kuwa kadhi wa nchi ya Yemen, akawafundisha watu dini. Lakini alikufia Sham mwaka wa 18 akiwa na umri wa miaka 38. Muadh bin Jabal pamoja na elimu yote alionayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma huku, nenda kule, nenda kule, lakini alifariki akiwa na umri wa miaka 38, ambapo wewe leo ndo unaanza kuminyana kaida au tilawa ya Qur'ani Au ndo anza kusoma mia tu hadithi wamenyana nao 40 Nawawia. Sawa, wenzako tayari kashafanya kashatumikia Uislamu na kafa. Na Badri kapigana, Badri pia kahudhuria na vita vyote vilivyofuatia baada ya hapo. Allahu akbar, jambo kubwa kabisa hili. Hadithi hii inatufundisha kwanza tawadhu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa alipanda punda na akampakiza mtu nyuma yake, kinyume na walivyo watu wa kibri. Mahali alipopanda bwana fulani na wewe utakopanda, la, haiwezekani. Kadhalika kufaa kumpakiza mtu nyuma ya kipando kama vile pikipiki, yani mtu akapanda nyuma yako ikiwa mnyama huyo au kipando hicho kina uwezo wa kuwachukua watu wawili. Lakini pia kutoa elimu na kufundisha kwa njia ya maswali na majibu, na kwamba yule atakayeulizwa jambo na akawa halijui basi sawa sawa aseme Allahu a'lam. Kama ni jambo la kisheria ukisema Allahu wa rasuluhu a'lam si vibaya. Katika mambo ya kilimwengu, je, amekuja mtu fulani, Allahu wa rasuluhu a'lam, hapo utakuwa umeharibu, kwa sababu mtume hajui hili jambo kwamba fulani kaja, hajui hili, lakini hukumu ya kisheria yeye ndo kaifikisha ijua. Sawa eh? Kadhalika kujua haki ya Allah juu ya waja na kwamba wamwabudu yeye peke yake, na yeyote ambaye hatajiepusha na shirki atakuwa hajatekeleza haki ya Allah ukweli wa kutekeleza, na yeye akienda siku ya kiyama mbele ya Allah atakuwa ni minal khasirin. Usicheze na tauhid ukajiingiza katika mambo ya kipuzi, kipigwa ramli upo, kuzuza umo, mara kwenye mafingo, mara si kutambika. Angalia, angalia sana. Alkalam au alwaqt la yutawi'una lisharhi walbayani. Tatosheleza kwa leo. Ni kwa hamu yangu tuanze mwanzo fadhlu tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunub, lakini kwa ule utangulizi tuliotoa ambao tumejitahidi kuufupisha umetuchukulia muda. Kwa hiyo insha Allah kesho, kwa kuwa hatuna utangulizi, tutachukua milango mingine inayofuata ili tuikamilishe manhaji hii au maudhui hii na kitabu hiki ndani ya ule muda ambao tumefikiria au tumeupanga. Kwa hiyo leo tuishieni hapa, na kesho insha Allah tutaendelea na darasa zetu kuanzia baada ya salati alfajri mpaka wakati kama huu wa isha. Naam, tunasoma mukhtasar kidogo, masaili tumeacha. Tutasoma na masaili akitagisha hicho kitabu. Tutakusoma na masaili kitabu akitagisha. Sheikh Muhammad Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala amekisomesha kitabu hiki na akawa ana maneno ameandika, anasema fahadha sharhun mujazun ala kitab at-tauhid li Sheikh Muhammad bin Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala كتبته على الطريقة المدرسية الحديثة ليكون أقرب إلى أفهام المبتدئين، وأرجو الله أن ينفع به ويكون إسهاما من نشر العلم وتصحيح العقيدة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه. Kwa hiyo yeye amekusudia iwe kwa ikhtisari hii, lakini ukitaka ufafanuzi zaidi tutasoma kwenye kitabu Al-Qawl Al-Mufid ala kitab at-Tauhid ya Ibn Uthaymeen, mjallid miwili. Siku zitaisha ule mjalidi wa kwanza tujafika nusu, tutakuwa tuko nje. Kwa hiyo tutakuwa kwa ikhtisar. Kila mmoja wetu katika sisi, katika wale watu wa mustawayat, kuanzia mustawa wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne, mwanafunzi yoyote katika mustawa huu awe ana uwezo wa kukisomesha kitabu mahali popote. Kwa umekwenda mahali fulani kijijini huko, kwa watazama watu wazee, tukaeni tusome kidogo, una uwezo wa kuwasomesha kitabu tauhid. Na ile silsila imeanza tangu al-usulu thalatha, al-qawaid al-arba'a, al-usulu sita, nawaqidh al-islam, shurut la ilaha illa Allah, mpaka umefika kwenye kitabu tauhid, na baadaye kashfu shubuhat, usulu sunna Imam Ahmad, sharh sunna Imam al-Muzani, lamiyatu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Una vitabu kadhaa wewe ukikaa hata miaka mitatu Miwili uweze kuwasomesha watu kwa tadarruj kidogo kidogo, elimu ikawaingia. Kwa hiyo tusomesha kwa ikhtisari hii ili elimu ipokewe na watu waisambaze. Elimu, hakuna njia muhimu ya kusambaza dini kama nashrul ilm. Hakuna njia muhimu ya madhubuti ya kubakisha dini kuwa imara kama kueneza ilmu. Ukiwaacha watu na elimu umewapa urithi mkubwa sana. Lakini maneno tu pa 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 wasema tu harakati tuka hivi tufanye vile, tukafyeke msitu, tukapande mtama. Kwa ndio harakati za kuwasaidia Waislamu, utawacha na ujinga wao hivyo hivyo. Wengine hata mambo ya msingi hawatayajua. Ikiwa watu watafundishwa aqida, watafundishwa fiqh. Kwa hiyo talibul ilm ana vitu amevikusanya hivyo vitawafaa hata awamu muslimin. Na sio kusimama tu misikitini kupiga makelele, kuzungumza maneno hataeleweki, mara umeleta gazeti, mara umeleta hiki. Hivyo havitawasaidia. Lakini wajua kuna nawaqidhul islami, kuna shuruti za la ilaha illa Allah. Hawa watu watakiwa wazijue. Wamebobea katika mambo ya ushirikina baadhi yao kwa sababu ya kusema tauhid. Wapiga ramli kweli kweli. Ulozi ndio kazi yao, kuroga tu ndio kazi zao, basi hivyo. Na kujifunza kuanga. Wewe mpaka leo wajifunza kuanga kwa sababu hana tauhid. Na kuna kusota makaburini uchi. Ashaambiwa huko bwana, ili upate kufanikiwa, upate kazi, hii nazi hii kaifukia kaburini ukiwa uchi, tena usote. Sasa upumbavu bwana. Yeye mwenye kazi hana. Aenda kwa mganga kwambia vua nguo zote, pana nyungu limewekwa hapo, alafu vua nguo kalia fenesi. Ha? Uko uchi bwana, alafu kalia fenesi. Alafu ambia nisubiria. Kuna watu wamefanishwa hivyo bwana. Sasa akaja kaulizwa yule mganga, sasa mbona yule mwambia avue nguo akalie fenesi? Akasema ah bwana, wajidai sana hawa. Wakikaa kwenye viti vyao wakubwa, mimi nimemkomesha makusudi. Kwa kweli akomesha pale. Nasallallahu alaihi wasallam. Lakini yote hayo kwa sababu tauhidi haipo. Atafuta cheo hapo mtu. Kwa wale waganga nao wanajua kwamba huyu nikimwambia hivi, nikifanya vituko ndio atajua. Ndio ataona kwamba ile kazi imefanyika hasa. Nimekuja mzee, basi subiria tushughulikie jambo lako safari hii 100 kwa 100. Haya sasa vue hizo nguo zako, kaa pale kwenye fenesi ndio kigoda cha kukalia. Alafu usubiri madude dude ya ajabu yamewekwa hapo, uje upakazwe kwenye mwili wako, kwa sababu huna tauhid. Kama huna tauhidi katika maisha haya ya dunia utachezewa kweli kweli mpaka na wapumbavu. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Babu man haqqaqa at-tauhid. Iqra.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. وقول الله تعالى: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. وقال: والذين هم بربهم لا يشركون. عن حسين بن عبد الرحمن قال: كنت عند سعيد بن جبير فقال: أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ فقلت: أنا. ثم قلت: أما إني لم أكن في صلاة ولكني لدغت. قال: فما صنعت؟ قلت: ارتقيت. قال: فما حملك على ذلك؟ قلت: حديث حدثناه الشعبي رحمه الله تعالى. قال: وما حدثكم؟ قلت: حدثنا عن بريدة بن الحصيب رضي الله عنه أنه قال: لا رقية إلا من عين أو حمى. قال: قد أحسن من انتهى إلى ما سمع، ولكن حدثنا ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي وليس معه أحد، إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي، فقيل لي: هذا موسى وقومه، فنظرت فإذا سواد عظيم، فقيل لي: هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم نهض فدخل منزله، فخاض الناس في أولئك، فقال بعضهم: فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال بعضهم: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله شيئا، وذكروا أشياء. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه فقال: هم الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن رضي الله عنه فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. قال: أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. فقال: سبقك بها عكاشة.
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. Huu ni mlango wa yule mwenye kuihakikisha tauhid ataingia peponi basi na hisabu. Hapa almuallif rahimahullah ametuletea mlango mwingine, nao ni mlango sasa wa kuithibitisha hiyo tauhid, kwa sababu tahqiqu tauhid maana yake ni a'la min maana asli tauhid. Kuithibitisha ile tauhid ikawa sasa iko katika nafsi yako na unaifanyia kazi, ni kinyume au ni zaidi ya ile asli ya tauhidi, kwamba huyu ni muwahidi tu anampwekesha Allah. Lakini sasa huyu anaithibitisha ile tauhid kwa kufanya amal kwa mujibu wa tauhidi alionayo katika moyo wake. Sasa mlango huu utamzungumzia mtu huyu, na kwamba mtu huyu aliyefikia daraja ya kuithibitisha hii tauhid ataingia peponi pasi na hisabu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hisabu siku ya kiyama, kwamba watu watahesabiwa. Waman nuqisha bilhisab udhib, yoyote atakayejadiliwa katika hisabu ataadhibiwa. Na hili hapa tuambie hili na hili. Lakini kuna wengine watafanyiwa ardh, hisabu zao itakuwa ni nyepesi, ataonyeshwa tu, ulifanya hivi tukakusamehe, ulifanya hivi tukakusamehe, uliona hili tukakusamehe, ulifanya tauba katika hili tukakusamehe, basi nenda peponi. Lakini baada ya kuwa ameshaonyeshwa kila kitu, hawa ndio wale watakaohesabiwa hesabu nyepesi. Lakini kuna wale watakaofanywa ukaguzi wa mahesabu. Ukikaguliwa ujue umeangamia, nasallallahu alafia wassalam. Sasa kuna watu wao hawatakaguliwa kabisa, wakija pita pita, nendeni nyinyi, nendeni. Yadkhuluna aljanna bighairi hisab, wataingia katika pepo pasi na hisabu yoyote. Mfahamu? Haya, nasallallahu ta'ala yaj'alana minhum. Naomba Allah tujalie na sisi tuwe katika hao. Na fadhila za Allah ni kubwa, kwa sababu hadithi imekuja kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'adani rabbi an yadkhula aljannata min ummati 70,000 bighairi hisab. Mola wangu mimi ameniahidi kwamba katika umati wangu watapatikana watu 70,000 watakaoingia peponi pasi na hisabu. Nafikiri umma wa Muhammad kutoka wakati wake mpaka kiyama wote ni umma wa Muhammad. Kuna watu 70,000 watakaoingia peponi pasi na hisabu, wala adhab wala iqab, pasi na hisabu wala adhab. Lakini maa kulli alfin, pamoja na kila alfu moja, kila elfu 70,000, kuna 70,000 nyingine. Kwa 70,000, kila elfu moja kuna 70,000 nyingine. Nadhani kuja kama milioni 4 na 90 ngapi hivi, na 970,000 bilioni 4. Bado kwa umma ulivyotoka huko mpaka leo ni kidogo, sawa, nafasi bado ni ndogo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi ya Mtume صلى الله عليه wasallam asema wa thalatha hathayat, na kutakuwa na mikwepuo mitatu, yani Allah atakwapua basi jikundi alichota, na nyinyi pia nendeni.
La kwanza hilo, na nyinyi pia mtachotwa tu na mkwepuo mitatu min hathayati rabbi. Iko riwaya nyingine inaonyesha kwamba Mtume swalla sallam aliomba mazidi kwamba niongezee ya Rabbi, watakaoingia peponi bila hisabu niongezee ya Rabbi. Kwa hiyo Allah akampa ziada hiyo ya kwamba nitakuwa na kuapua sasa, mmesimama nachotwa kundi, nendeni peponi bure tu. Lakini watu wa aina gani? Hili ndio jambo kubwa la kuliangalia. Kweli ninapozungumza jambo hili ukawa wamenyana ili ujitetee kwa maslahi ya kidunia, kumbe wajiumiza akhira. Wewe sikiliza ni watu wa aina gani. Lakini ameanza hapa na kauli llahi ta'ala, sema wa qaulu llahi ta'ala inna Ibrahima kana ummatan, hakika Ibrahim alikuwa ni kiongozi. Ikisema umma ni qudwa wa imaman wa mualliman lilkhair. Ibrahim alikuwa ni kiongozi. Qanitan lillah, hali ya kuwa ni mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Allah. Hanifan, ni mwenye kumili kuelekea kwa Allah na kuachana na shirki. Hanifan, hali ya kuwa ni mwenye kuachana na shirki na kuachana na kufuru na kushikamana na Uislamu. Walam yaku minal mushrikin, na hakuwa katika washirikina. Faraka almushrikin bilqalbi wallisani walbadan, kwa moyo na kwa ulimi na mwili, alikuwa yuko mbali na washirikina, alikuwa akiwachukia. Waqala ta'ala walladhina hum birabbihim la yushrikun, katika sifa za watu wema Allah subhanahu wa ta'ala alizozitaja akasema, na wale ambao hawamshirikishi Mola wao, hawamshirikishi Mola wao. Kisha akaitaja hadithi an Husayn bin Abdurrahman, Husayn bin Abdurrahman as-Sulami al-Harithi, tabi'iyun min tabi'i at-tabi'in, katika wanafunzi wa tabi'ina. Huyu amefariki mwaka 136 Hijiria akiwa na miaka 93. Husayn bin Abdurrahman anaelezea, anasema qala kuntu inda Sa'id bin Jubair, nilikuwa mimi mbele za Sa'id au kwa Sa'id bin Jubair, mmoja katika tabi'in wakubwa kabisa, Sa'id bin Jubair, na huyo aliuawa na Hajjaj bin Yusuf. Sa'id bin Jubair faqala, akasema Husain, akasema Sa'id, ayyukum ra'a al-kawkaba alladhi inqadda al-bariha, ni nani miongoni mwenu, ayyukum, ni nani katika nyinyi, raa al-kawkaba, aliyeiona nyota, inqadda al-bariha, iliyoanguka jana usiku, sakata al-lailata al-madhiya, kwa sababu al-bariha ni aqrabu laila madat, ni ule usiku wa karibu uliopita tu al-bariha. Sawa. Ni nani aliyeiona nyota iliyoanguka jana usiku, usiku uliopita? Anauliza Said. Ha? Faqultu ana, nikamwambia ni mimi nimeiona usiku, mimi nimeona ile nyota iliyoanguka. Thumma qultu, kisha nikamwambia, amma inni lam akun fi salah, ama mimi sikuwa katika swala. Yani usiku huo wakati nyota ikianguka nimeiona, usije kadhani kwamba nilikuwa na swali, sikuwa kwenye swala. Dhakara dhalika hatta la yudhanna annahu kana yaqumu al-laila, amelitaja hili ili asije kadhaniwa kwamba alikuwa anasimama usiku, annahu fi taa, na kwamba alikuwa katika taa, wa huwa laysa kadhalika, ikawa anaisifu nafsi yake, au yudhannu bihi khair, akawa anadhaniwa khairi, wa huwa lam yaqum bihi, na khairi ambayo hakuifanya. Wa huwa min tamami al-ikhlas, na jambo hilo ni katika utimilifu wa ikhlas wa kamalihi, kwa sababu mtu anaweza kuzungumza maneno jana usiku nilipoamka, kumbe aliamka kwenda chooni. Watu wakasema mashallah, afanye ibada kweli kweli, kaamka usiku. Kwa anazungumza maneno ya kutaka ya kuviviza watu, kujionyesha kwamba yeye ni mutaabid. Basi usiku nilipoamka bwana nasikia hivi na hivi, kumbe kaamka kwenda chooni. Sasa maneno yake yanaonyesha kama vile kaamka kuswali. Sasa huyu bwana akasema mimi usiku nilikuwa macho, lakini nilikuwa siko kwenye swala. Ahe, ilikuwaje? Walakini ludightu, lakini mimi niliumwa na mdudu. Adhani hayawanun dhu summin, kwa maana amening'ata mimi, ameniuma mimi mdudu mwenye sumu. Ndio Maana alladgh addu alhayy wal aqrab wa las'u hayawanin dhi sum, ndio inaitwa alladgh. Kwa ladaghani walakini ludightu, lakini mimi niligongwa, niliumwa na mdudu. Qala fama sana'at, akasema Said, akauliza ulifanya nini? Qultu irtaqaitu, nikamwambia nilifanya ruqya. Talabtu man yaqra'u alayya, irtaqaitu, niliomba kufanyiwa ruqya. Irtaqaitu ay talabtu man yaqra'u alayya bilquran au bilad'iyati as-sahiha al-ma'thura, niliomba kufanyiwa ruqya. Katika riwaya Muslim imekuja istarqaitu, nimeomba kufanyiwa ruqya. Qala fama hamalaka ala dhalik, akasema, akamuuliza ni jambo gani lililokupelekea kwenye hilo, jambo gani lililokupelekea kwenye kufanya hilo la kuomba ruqya. Qultu hadithun hadathanahu ash-Sha'bi, nikamwambia ni ile hadithi aliyotusimulia ash-Sha'bi. Ipo hadithi ametusimulia Amir ibn Sharahil al-Hamdani, ametusimulia hadithi hiyo Amir ibn Sharahil al-Hamdani. Huyu bwana alizaliwa katika wakati wa khilafa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na akafariki mwaka 103 Hijiria. Kwa anasema kuna hadithi ametusimulia Shabi. Qala wama haddathakum, akauliza Said, huyu Shabi amewasimulia nini? Qultu hadathana an Buraida ibn al-Husayb, nikamwambia ametusimulia sisi hadithi kutoka kwa Buraida ibn al-Husayb ibn al-Harith al-Aslami, sahabi shahir, amefariki mwaka 63. Buraida ni sahaba alifariki mwaka 63. Hadathana an Buraida ibn al-Husayb, ametusimulia kutoka kwa Buraida ibn al-Husayb annahu qal, kwamba Buraida amesema la ruqyata illa min ainin au humatin, hakuna ruqya, hakuna matabano yenye manfaa isipokuwa kwa sababu ya kijicho na kwa sababu ya sumu ya mdudu. Hapa hadithi itakuwa ina maana mbili karibu au mbili au zaidi tofauti. Kwanza inawezekana ikawa ni kufunga suala la ruqya, kwamba ruqya haifai isipokuwa katika mambo hayo mawili tu. Lakini maana nyingine ni kwamba haya ni katika mambo ambayo hutangulizwa mwanzo, katika mambo ambayo hutangulizwa mwanzo inaweza kupewa kipaumbele. Basi katika mambo ambayo yanapewa kipaumbele katika ruqya ni suala la mtu kupatwa na aini, kijicho, au kupatwa na sumu, kugongwa na mdudu ikawa imeingia sumu, kama sumu ya aqrab, yani nge, au sumu ya nyoka. Atafanyiwa ruqya kwa kuumwa na mdudu. Basi hakuna ruqya yenye manufaa isipokuwa hiyo. Kwa hiyo hapa muradi wake ni bayanu al-awlawiyya. Hadithi ikaendelea, qal qad ahsana man intaha ila ma sami', akasema Saidi kumwambia Hussein bin Abdurrahman, atakuwa amefanya vizuri yule aliyekomelea kwenye lile alilolisikia. Wewe umeelezea ulichokisikia, kwa hiyo umeelezea kwa kadiri ya elimu yako, kwa sababu umemsikia Said bin Jubair amekusimulia wewe, kwa hiyo ukabaki pale pale kwenye kile ulichokipata katika ilmu, hukutaka kujitia ujuzi wa mambo mengine, lakini mimi nitakupa ilmu nyingine. Walakin hadathana Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, lakini sisi ametusimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma hadithi nyingine ambayo ni kinyume na hivyo unavyosema wewe. Hayo masala ya kuomba ruqya hayo sisi tumesimuliwa na Abdullah ibn Abbas as-sahabi al-jalil ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim. Ametusimulia nini? Ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, uridat alayya al-umam. Siku moja mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nilionyeshwa mimi nyumati, ummati za mitume mbalimbali. Huu ni umma wa nabii fulani, na huu ni umma wa nabii fulani, huu ni umma wa nabii Hud, Huu umma wa Nabii Saleh, huu ni umma wa Shuaib, huu ni umma labda umma wa Ibrahim na Lut na Shuaib na wengineo, umma wa Musa, umam wa mitume mbalimbali waliotajwa kwenye Qur'ani ambao hawakutajwa, lakini uridat alayya al-umam faraaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahb, nikamuona mtume yupo pamoja naye kikundi kidogo. Kuna nabii ana adadun minan nasi duna al-ashara, inaitwa rahat, ana kikundi cha watu ambacho kiko chini ya watu 10. Imesema rahat kama alivyofasiri mwenye Nihaya fi Gharib al-Hadith al-Imam Ibn al-Athir kwamba rahat ni adadun minan nasi duna al-ashara, 9 kwenda chini. Kwa hiyo kuna mtume amelingania watu, kapata watu wake 9 8 tu, watu kidogo rahat. Wanabiyya wa ma'ahu ar-rajulu war-rajulan, na nimemuona mtume na hali ya kuwa pamoja naye mtu mmoja na watu wawili. Huyo ana mtu mmoja, tukalingania jamaa wake wote, jamaa zake, ukoo au kabila au taifa, wote wamemkataa, kakubali mtu mmoja. Mwingine kapata watu wawili. Na nimemuona mtume au nimeonyeshwa mtume na hali ya kuwa hana yeye pamoja naye mtu yeyote, yuko peke yake, kawalingania watu wote wamekataa. Dawa ni ngumu sana. Kwa hiyo mtu ni nabii yuha ilaihi wa ursil, amelingania lakini pata watu walimkataa. Idh rufi'a li sawadun adhim, ghafla likanyanyuliwa kwangu kundi kubwa, ghafla likanyanyuliwa kwangu mimi kundi kubwa, yani dhahara li min ba'idin ashkhasun kathirun, likaonyeshwa kwangu mimi kutoka kwa sehemu ya mbali kundi kubwa. Nikaona kuna kundi kubwa, kuna weusi kule, kundi la watu. Fadhanantu annahum ummati, nikadhania kwamba wao ni umma wangu, kwa wale ni umma wangu wale. Faqila li hadha Musa wa qaumuhu, nikaambiwa huyu unayemuona hapa ni Musa na kaumu yake, hawa ni watu wa Musa hawa. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam ni katika manabii waliopata watu wengi, alikubalika kwa kaumu yake na watu wake aliowalingania. Alafu kuna manabii wengine walikuja kusimama kwenye nafasi yake wakaendeleza kile alichokuwa akikilingania, kwa sababu manabii baada kwa Bani Israeli ilikuwa kila akitoka nabii analetwa nabii mwingine. Faqila li hadha Musa wa qaumu fanadhartu fa idha sawadun adhim, nikatazama tena ghafla nikaliona kundi kubwa. Faqila li hadhihi ummatuk, nikaambiwa sasa huu ndio umati wako. Wa ma'ahum, na pamoja na hao watu hao unaowaona, 70,000, 70,000, yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab, watakaoingia peponi pasi na hisabu wala adhab, kwa maana hawataadhibiwa, hawatahesabiwa na wala hawataadhibiwa. Hadithi hii taifafanua, lakini hadithi ni adhim. Thumma nahad fadakhala manzilahu, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama baada ya kusimulia hadithi hii, fadakhala manzilahu, akaingia nyumbani kwake. Fa khadha an-nasu fi ulaika, wakaingilia watu kuwazungumzia watu hao. Fakhadha an-nasu fi ulaika, wakaingilia watu kuwazungumzia watu hao, ikawa wamekhtalifiana. Wengine wanasema hao itakuwa ni watu kadha, hao labda ni wale waliozaliwa kwenye Uislamu kama anavyosema hapa. Faqala ba'dhum la fala'allahum alladhina sahibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakasema baadhi yao huenda hao ni wale waliosuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliokaa na Mtume kwa muda mrefu sallallahu alaihi wasallam, labda ni hao. Waqala ba'dhum, wakasema baadhi yao nyingine, fala'allahum alladhina ulidu fil islam, huenda hao ni wale waliozaliwa kwenye Uislamu ikawa hawajawahi kufanya shirki hata siku moja. Falam yushriku billahi shay'a, hawakumshirikisha Allah na kitu chochote. Wadhakaru ashiyaa, na wakataja mambo mengi. Watu wakawa wanajadiliana, wengine wasema hivi, wengine wasema vile. Fakharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fa akhbaruhu, akatoka Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuelezea, ya Rasulullah, kuna watu wasema hivi, wengine wasema hivi kuhusu wale watu uliowazungumzia wewe. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Akafafanua kwamba hao watu ni kina nani, akasema humul ladhin la yastarqun, hao ndio wale watu ambao, hao ni wale watu ambao hawaombi kufanyiwa ruqya. Kweli alipatwa na kijicho, alipatwa na sihiri, alipatwa na mas min aljin, au ameumwa na mdudu, haombi ruqya. Kama ni ruqya atajifanyia mwenyewe. La yastarqun wala yaktawun, wala hawaombi kufanywa kuchomwa kwa moto. Katika matibabu kuna matibabu ya kai, kuchomwa kwa moto, eh? Wala yatatayarun, wala hawaoni nuksi kwa ndege. Kuna watu wao akikutana na kitu fulani nuksi, katoka nje mara ona paka apita mbele yake, atarudi ndani. Nini? Nuksi. Kitu cha kwanza amekutana nacho ni paka, nuksi. Safari hii itakuwa haifai. Kama ni njia atabadilisha njia, huku hakufai. Kuna mbwa akanipitia mbele yangu, au mbwa mweusi kapita, aona nuksi. Kafungua biashara asubuhi, au afungua tu, anakuja mtu wa kwanza mwanamke, nuksi. Itikadi hizi zilikuwemo katika hii miji. Mtu akifungua biashara chake, hata kama ni kijigenge au ana kijisusu chake cha samaki cha kuuza vijisamaki vya elfu na mafungu vya samaki, basi atakachokifanya atamtafuta mtoto wa kiume, njoo njoo njoo, shika hii shilingi 100 nunua hapa, pesa yake mwenyewe. Lakini awe alianza kununua kwake yeye ni mwanamme, kwa sababu akinunua mwanamke nuks, biashara itakufa. Apika vijiugali na maharage na mchicha, mtaji wa shilingi 20,000 au 15 au 30,000, basi pia aona kwamba akijaanza kununua mwanamke mwenzake nuks, nini aje mwanamme. Kwa hiyo yuko tayari kumpa pesa mwanamme aje, hata kama ni mtoto mdogo. Na wengine kama akikosa kabisa hata mtoto mchanga abebwe mgongoni na mwanamke. Labda hii hamjaona haya mambo, hamjasikia, lakini huko kwenu pia yapo. Kwa hiyo kuna masala ya tatayur. Kwa hiyo mwingine akitoka njiani, akitoka nyumbani kwake, akikutana na mwanamke au akikutana na kitu fulani, haendi tena safari hiyo. Nini? Nimeghairi safari, nuksi. Nimesikia bundi akilia, nuksi. Naona kwamba mtaa haufai. Anaweza kuhama nyumba, akahama mtaa kwa sababu bundi kalia. Sasa kuna watu wa namna hiyo. Sasa hawa ambao wataingia peponi bila ya hisabu, wao hawana tabia ya kusikia, kuona ukorofi na kuona nuksi. La yatatayarun wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao tu wanategemea. Utaingia hapa, watatoka watu wangapi hapa? Kundi kubwa litaporomoka katika wale watu 70,000 watakaoingia peponi bila ya hisabu. Zikitajwa sifa hizi, la yastarqun wala yaktawun wala yatatayarun wa ala rabbihim yatawakkalun, kuna kundi kubwa la watu litaporomoka kwa sababu ndio maisha yao. Kwa hiyo ukitaka kuingia pale, ukiona kitu fulani, basi afadhali uingie kinyume nyume. Nuks. Allahu almusta'an, a'udhu billahi min dhalik. Lakini yote haya ni kwa sababu ya dhaifu tauhid, udhaifu wa tauhid katika nyoyo za watu. Faqama Ukasha ibn Mihsan radiyallahu anhu, akasimama bwana mmoja akiitwa Ukasha, inasomwa kwa tashdidi ya kafu au takhfifu yake, Ukasha au Ukasha ibn Mihsan ibn Hirthan al-Asadi, akasimama. Kana min as-sabiqina lil-Islam, huyu bwana alikuwa katika watu waliotangulia kwenye Uislamu. Hajara wa shahida Badra wa qatala fiha wastushhida fi qital ar-ridda ma Khalid ibn al-Walid sanata 12. Bwana huyu alihudhuria mapigano mengi, lakini aliuawa katika vita vile vya kupigana na watu walioritadi baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 12, akiwa katika jeshi pamoja na Khalid ibn al-Walid, akauawa Ukasha ibn Mihsan. Kwa hiyo akasimama Ukasha, faqala ya Rasul Allah, akasema ewe mtume wa Allah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee kwa Allah anijalie mimi Niwe katika hao 70,000. Qala anta minhum, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wewe ni katika hao. Kwa hiyo kama kuna 70,000 ondosha moja, sawa, itakuwa ni elfu ngapi imebakia? Ha? 69,999 ndio waliobakia. Maana Ukasha kashachukua nafasi, ndio kundi lililobakia hilo. Thumma qama rajulun akhar, kisha akasimama mtu mwingine baada ya Ukasha bin Mihsan, akasimama mtu mwingine pale akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah ud'u Allah an yaj'alani minhum, faqala ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee kwa Allah anijalie kuwa mimi katika wao. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sabaqaka biha Ukasha, ameshakutangulia kwa hilo Ukasha, umetangulia, umechelewa. Sabaqaka biha Ukasha ila ihrazi hadhihi sifat au sabaqaka bisual, amekutangulia Ukasha, kwa hiyo nafasi hamna, pambana kwa njia nyingine sasa. Umefahamu? Maana ukisimama mwingine watu wataka pepo bwana, akisimama mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, alafu nafasi zingejana, kuna watu wanakuja huko mbeleni, hao watapata njia nyingine, kwa sababu kuna watu wabashiriwa pepo katika wasiokuwa hawa. Kwa hiyo hadithi ina faida nyingi sana. Miongoni mwa faida hizo ni fadhila, fadlu salaf. Babu alkhawfi min ash-shirk, huu ni mlango wa kuogopea shirki. Wa qaulu Allah azza wa jalla, kwa sababu kuna watu hawaogopi shirki, anaweza kufanya shirki wakati wote. Kuna mambo yakimkaza tu, basi wacha nijiibe kidogo, maana naona bwana sasa hapa tutafanyaje sasa. Kwa hiyo haiogopi shirki, anaweza kuiingia wakati wowote. A'udhu billahi min. Mtu akifa mushriki anakwenda motoni milele jamaa, si jambo dogo, ni jambo la kuogopa sana. Sasa huu ni mlango wa kuogopa shirki. Nani mitume wa Allah na watu wema walikuwa wakiogopa shirki. Anasema Allah, wa qaulu Allah azza wa jalla, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah hatasamehe kushirikishwa na yeye, wa yaghfiru ma duna dhalik, na atasamehe kilichokuwa chini ya hiyo shirki, liman yasha'u, kumsamehe anayemtaka. Ikiwa mtu atafanya dhambi haijafikia kiwango cha shirki akafa katika hali hiyo, Allah yuko tayari kumsamehe, atamsamehe kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala, inshaa afa anhu au ghafara lahu wa inshaa adhaba, iko tahta almashia. Lakini mtu amekufa mushrik billah, huyo hatasamehewa, hatasamehewa na Allah. Waqala al-Khalil alayhi salam, na amesema al-Khalil Ibrahim alayhi salatu wassalam akimuomba Allah, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe mimi na wanangu kuabudu masanamu. Ya Rabbi, nakuomba. Yeye ni Khalilur Rahman, lakini pamoja na hivyo hakuiaminisha nafsi yake na shirki, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe yeye na watoto wake wasiingie katika shirki. Sasa wewe wajiaminisha, mimi Muislamu bwana, kwani na shida gani bwana? Siwezi kufanya shirki. Kwa nini ujiaminishe? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala laila nahar akuepushe wewe na kizazi chako na ashirku billah, kwa sababu shirki ni jambo baya, na atakayeivaa ikamvaa shirki, atakayeingia kwenye shirki na akafa nayo, huyo anakwenda motoni milele, khalidan fiha, hatoki, na amali zake zote zitakuwa zimeporomoka. Aliswali, alifunga, alifanya kadha, amali zote zitakuwa kazivunja kwa sababu ya shirki aliyoifanya, waliyadhu billah. Wa fil hadith, na kuna katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Imam Ahmad na wengineo inayosema, akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, ninayoiogopea zaidi, akhwafu, na inaogopesha zaidi ya kile ninachokiogopea juu yenu, ashirku al-asghar, ni shirki ndogo. Akhwaf ma akhaf, chenye kuogopesha zaidi katika kile ninachokiogopa Alaikum, juu yenu, ashirku al-asghar, ni ile shirki ndogo. Fasuila anhu, akaulizwa kuhusu hiyo shirki ndogo ni ipi? Faqala riyau, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ria. Ria nao pia ni sehemu ya shirki, wafanya ibada kwa ajili ya kutaka kuwaonyesha watu, ni shirki ndogo hiyo, kwa sababu shirki yanqasimu ila akbar wa asghar. Shirkun akbar ni ile ambayo mtu anamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au anampa khasaisu za Allah asiyekuwa Allah, yale mambo yanayomhusu Allah akayapeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ashirku al-asghar ni riya, na tofauti yake ni kwamba ashirku al-akbar inayaporomosha matendo yote unayoyafanya katika amali, ama shirku ndogo italiporomosha lile ulilofanya katika ria. Ukifanya shirki kubwa, zile amali zako zote ulizozifanya miaka yote mpaka hapo ulipofika na umri wa miaka 80 au 90, zote zimeporomoka. Lakini shirku al-asghar, labda umeswali swala zako nyingi, lakini hii moja umeiswali kwa ria, hii imeporomoka. Ndio tofauti baina shirku al-akbar wal asghar. Kadhalika shirku al-akbar yukhalladu sahibuhu fi an-nar, mtu mwenye kufanya shirki kubwa atakaa motoni milele, lakini shirku al-asghar haiwajibishi kuingia motoni, shirki ndogo. Na shirku al-akbar inamtoa mtu katika dini, katika Uislamu, lakini shirku al-asghar haimtoi mtu katika Uislamu. Wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imepokewa kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan, yoyote atakayekufa na hali ya kuwa anaomba kinyume cha Allah mfano, yani kumfanya mtu ambaye ni mfano mshirika wa Allah, dakhala an-nara, huyo ataingia katika moto. Rawahu al-Bukhari. Man mata wa huwa yad'u lillahi niddan, yad'u lillahi niddan, yani yad'u niddan lillah, anamuomba. Man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan, yoyote atakayekufa na hali ya kuwa anaomba kinyume cha Allah mfano, yani kumfanya mtu ambaye ni mfano mshirika wa Allah, dakhala an-nara, huyo ataingia katika moto. Man mata wa huwa yad'u, ay man wafathu al-maniyya wa huwa waqin fi ibadati ghairi Allah, yeyote ambaye yatamdiriki yeye mauti na hali ya kuwa ni mwenye kuingia katika ibada ya asiyekuwa Allah, wa huwa yad'u ay ya'budu min duni Allah. Wad-du'a yutlaqu fi an-nusus ash-shar'iyya ala al-ibada, dua hutajwa katika nusus za sheria kwa maana ya ibada al-mahdha, wa ala al-mas'ala, na pia juu ya mas'ala, min duni Allah, kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Min duni Allah imekuja pia min duni Allah ma'a Allah, naabudu pamoja na Allah, sawa eh? Niddan, akawa naabudu, anamfanya Allah kuwa ana mfano, dakhala an-nara, ataingia motoni. Kwa maana niddan ay shabihan ma'budan, sawa kana sanaman au wathana, dakhala an-nara, huyo ataingia katika moto, sawa, kwa sababu anaabudu kingine asichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akakifanya kuwa ni shabihi wa Allah, ni chenye kufanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith Jabir, wa an Jabir radhiyallahu ta'ala anhu Jabir bin Abdullah bin Amr bin Haram anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala al-janna, yoyote atakayekutana na Allah na hamshirikishi Allah na kitu chochote ataingia peponi. Waman laqiyahu yushriku bihi shay'a, na yule atakayekutana na Allah na hali ya kuwa anamshirikisha yeye Allah na kitu, dakhala an-nara, ataingia motoni. Shirki kitu kibaya jamani, msiwasikilize watu hasa wenye kufanya shirki. Wanataka kundi la watu kupitia sheitani, sheitani anawatumia wao, wanawaambia bwana, msikubali, msiwasikilize, waongo, hata wao pia. Kumbe hata wao, basi twendeni. Wanafanya shirki kwa sababu, kwa maana kwa eti kwa madai ya kwamba watu wote wanafanya hiyo shirki.
Ni ipi hukumu ya mwalimu ambaye anawafundisha wanafunzi itikadi hii ya kwamba mwanadamu alikuwa ni sokwe, na ni zipi nasaha zenu kwa? Tunasema hii ni itikadi ya batili, itikadi ya kufru, ya kupingana na Al-Qur'an Al-Karim, kwa sababu Qur'an imeweka wazi kabisa asili ya kuumbwa mwanadamu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Asili yake ni ipi? Ameumbwa kutokana na nini? Mwanadamu wa kwanza ni yupi? Kwa hiyo wewe ukiwa wazungumza wapingana na Qur'ani na uhalisia ulivyo na ushafahamu, basi ujue kwamba unabeba mzigo mkubwa wa madhambi wa kuikufuru Qur'an na kupingana na yale yaliyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu atakiwa, hata kama ni mwalimu amefika ni somo alisomesha, alibainishe tena vizuri na alibeze jambo hili kwa nguvu kubwa kabisa, na watie ujingani wenye fikra hizi kwamba hawa watu wajinga, majahili wasiofahamu. Azungumze kwa lugha ya kulikebehi jambo hili, sawa? Si jambo zuri. Na hata kama katika mtihani utakuja kwamba asili ya mwanadamu alafu ikatajwa sokwe sio nini, uchague pale ikawa A sokwe, sawa? Wewe taja ile ilikuwa asili ya kweli, kosa swali hilo. Kosa kwani nini? Kosa swali moja, tafuta nini kosa? Alafu inaonekana nchi nzima wanafunzi wote swali hilo wamekosa, itakuwaje? Kila atakaoulizwa sokwe no. Lakini watu wapenda dunia, shekhe, mtu yuko tayari kujibu sokwe ndio, akachagua A sokwe, ajua kwamba huu ni uongo, inapingana na Qur'ani, lakini ndio kashapatia. Na maswali kama hayo ya kipuuzi huwa hayaachwi, kila mtihani itakuja, ili mradi mjibu vile wanavyotaka wao. Hata wao wenyewe wajua kwamba huu ni uongo, wao wenyewe sio kama wajui, lakini si kwa nini, ni si kwa sababu gani, wallahu a'lam. Mitaala ya ajabu kabisa, hii ni mitaala ya mkoloni ndio waleta mambo haya. Kwa hiyo watu wasome tauhid, wakisoma tauhid na Qur'an hawezi kukubali ujinga kama huu, au itikadi ya kwamba asili ya mtu mweusi ni laana aliyolaaniwa Kanani, ambaye atokana na uzao wa Ham. Haya sasa kosa kalifanya mtu mwingine, maana wanasema kosa kalifanya Ham, vipi alaaniwe Kanaani ambaye sasa ndio upatikana uzao wa watu mweusi? Mnifahamu? Alafu ni uongo uongo, na jambo hili linatajwa ndani ya vitabu, lakini ni upotoshaji uliowekwa na baadhi ya wazungu, wakaingiza maandiko yao wanayotaka ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaipotosha Taurat na Injili. Kwa katika vitabu vya Wakristo ndio kuna asili jambo hili, akikebeiwa mtu mweusi. Wanawachuoni wa Kiislamu wote wamelikataa hili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisema wazi, la fadla liarabiyin ala ajamiyin, kadhalika la fadla liman ajamiyin ala arabiy. Sawa, hakuna fadhila yoyote kwa mtu Mwarabu juu ya mtu Mwajemi na Mwajemi juu ya Mwarabu, wala hakuna fadhila yoyote kwa mtu mweupe juu ya mtu mweusi, wala mtu mweusi juu ya mtu mweupe. Kwa si laana. Alhamdulillah ala kulli hal. Nasallu Allah al-afiyah wassalam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.